Mtazamaji, nikwambie tu NBC Premier League imemalizika hapa kwa Mkapa na Dar es Salaam Young Africa wakiwa nyumbani wamepata alama moja na si kawaida yao. Utashangaa kuona kuna jezi ya Simba pia kuna jezi ya Yanga. Naanza na wewe uliopata alama moja leo. Imekuwaje leo ukapata alama moja ukiwa nyumbani?
Mimi of course kwanza mimi nimeenjoy leo. Yaani jambo la kwanza kuleta nimeenjoy maana yake nimepiga pasi zangu zile. Pasi trilioni 100 leo mzee. Leo nipiga pasi trilioni 100, sijapiga pasi zangu trilioni 75. Pasi trilioni 100 mzee, ambao ukiamua kuzipanga hapa zinafika mpaka hela kwa Mungu. Mimi nimeenjoy maana yake leo. Pamoja nimepata sare, lakini ambao wamepata sare umeona pale wanashangilia pale. Kwa watu ambao wapata sare kwangu mimi wanashangilia. Alianza Simba apata sare akashangilia, akaja Mbeya City anashangilia. Mimi maana yake ni nini? Mimi nataka niwaambie tu Mtibwa. Kwa hapa nipata sare mbili katika uwanja wa Taifa, lakini ugenini nafanya vizuri kuliko kote. Kwa Mtibwa maana yake mjiandae, uwanja wenu ule tieni maji. Mimi nataka uwanja wenye maji na kutia goli mbili pale pale Manungu. Hakuna mtu mwingine yoyote mzee baba.
Haya, stop. Mzee, leo Mbeya City wamepata alama moja dhidi ya Yanga, lakini wewe pia ulipoteza dhidi ya Mbeya City. Hivi ukitaka kuulizwa hapa kati ya Simba na Yanga nani mwanaume kwa Mbeya City, utajibu vipi wewe?
Mbeya City.
Mbeya City.
Yeah.
Yaani katika Simba na Yanga kwa Mbeya City nani mwanaume?
Na Yanga nani mwanaume?
Kwa sababu wewe umepoteza Mbeya City.
Mbeya City, Mbeya City. Yeah.
Bwana, unamsikia mshikaji?
Nataka nikwambie kitu kimoja hivi. Mbeya hawa Simba wakuja kunishtakia. Unajua kwambia hivyo. Ugomvi wote nyumbani. Mwanamke akipigwa anampeleka kwa mume wake, au bebe akipigwa anampeleka kwa mume wake. Au Simba wakuja kunishtakia, bwana Mbeya City wamenikunguta, wamenizalilisha, mimi baba wa familia. Nikamwambia bebi tulia. Huyu nimshughulikie. Nimemtia magumi pale akakimbia. Maana yake pambano haijamalizika. Nimesema hivi, mimi nitaenda Sokoine. Iko kipigo chako, hizo hasira zako ambao umepigwa na yule Mbeya City, mimi nitakulipizia. Lazima nimshughulikie. Mimi maana ndo mwanaume. Kwa bebi wangu wewe tulia tu.
Bana,
Kwa Mbeya City, mai wangu mwache, umemshamshughulikia, mwache. Lazima nikushikisha adabu mzee.
yaani unamaanisha mai ni huyu mzee. Bwana, ni kweli wewe ni mai? Yaani wewe angalia watazamaji wanakutazama.
Ngoja yani anachongea sielewi, naona kama mtu le kuku kwa pilipili vile anapapalika papalika.
Ina maana ndio.
Na hii sizungumze game la leo jinsi lilivyokuwa ndani ya uwanja. Wamepanda wao na jinadi kwamba timu ina hela. Mbeya City ina hela, of course tumeona kwa Mbeya City ina hela. Ndio maana kwamba Mbeya City wanaume, hamna mtu anajichubua mule. Wanapiga kazi kazi. Tuchezeni mpira.
Unamaanisha nani anayejichubua Yanga?
Ah. Bwana
Eti kuna mtu anayejichubua Yanga?
Hakuna mtu anachubua mtu yoyote, manake mimi najichubua. Mimi ni ngozi yangu tu ya asili, si ndio? Hakuna mtu anajichubua mzee. Mimi nataka nimwambie hivi, Simba mtani ni sawasawa na ile maiti ambayo inaenda kuonyesha maua, haiwezi kuvuta harufu mzee. Kwa Simba manake yeye kashajinyea, kashajifia kabisa. Msimu huu manake hawezi kuchukua chochote. Nimekwambia hivi, kanuni ya Mungu. Mungu ana kanuni moja. Mungu anapenda vitu vizuri, hapendi vitu vibovu. Kwa jenga picha, tuambie dunia eti Simba ilicheza juzi. Mtu amepigwa bisu hapa. Bisu butu, anachinjwa kwa makusudi katika kisu butu hivi, anachinjwa kilazima. Ili Simba apate pointi 3. Alafu tuambie tu dunia eti ile timu ndio bingwa. Mungu atatukataa, dunia atatukataa. Kwa ndio maana nakwambia hao wenyewe Simba washangilia sare kama Mbeya City. Yaani hao wana tofauti na Mbeya City. Kwa maana washangilia sare. Kwa msimu huu ambao bingwa ambaye anastahili, Mungu ambaye anapenda vitu vizuri ni Yanga mzee baba. Ndio maana nimesema hivi, natafuta MC ambaye atasherehesha sherehe yangu, kwa sababu tarehe 30 mwezi wa 4 mzee nakuja kutangaza hapa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tu discuss ubingwa wa mwaka 2022-2023. Ubingwa msimu huu bwana nishachukua bwana. Na nimesema hivi, msimu huu nisipokuwa bingwa ni nyongo hadharani.
Utanyongwa mzee. Ni kweli mnapoteza ubingwa msimu?
Sio kauli zake za mara kwanza kuongea huyo, mimi namjua vizuri, na sio huyo tu. Hata mtaani ninapokaa, misimu minne nachukua ubingwa, kauli zao ndio hizo hizo. Kama sijachukua ubingwa mimi, mamangu ni nini siwezi kuongea kwa sababu tupo kwenye vyombo vya watu tunatuangalia. Kauli zao mimi nishazizoea. Na kauli anazoongea hizi kama mgonjwa anaumwa alafu mmoja ajipa afuona kidogo sasa hivi naona kama ananawili kumbe bado anaumwa, ndio kinachosema huyo kwamba bado wagonjwa. Wachukue ubingwa safari hii. Safari inayokuja ndio ongea kauli zinazoongea. Kauli hizo mimi nishazizoea.
Baada ya kuongoza kwa alama 10 sasa hivi zimebaki alama 8. Unadhani Simba mnaweza mkazifikia alama 8?
Naua zinabaki 5.
Unaua zinabaki 5.
Kesho naua zinabaki 5. Ndio maana hata leo hawa wavotoa suluhu, kuna wengine ukiongea nao mapovu wanatoka, wanakasirika, wanamaki. Mimi nimefungwa na Mbeya City. Sijakasirika wala nini, fresh. Kwa sababu Mbeya City anashika nafasi ya 4, mimi nashika nafasi ya pili. Hata Ulaya tunavyoona, mtu ana nafasi ya pili na nafasi ya 4 kufungana, mmoja wapo kufungwa sio kitu cha hatari, kitu cha kawaida tu. Ila anatoka chini shimoni kuja kumfunga mtu nafasi ya juu au nafasi ya pili, ndio watu wote wanashangaa.
Ila na shangazi zangu wako na hamaki nini? Tuheshimie Mbeya City kwa mpira waliocheza. Wako vizuri kabisa.
Kesho una uhakika wa kushinda. Kesho mshikaji anasema anapunguza gap, zinabaki alama 5.
Kwa nani? Kwa Mbeya kwanza. Kwa Mbeya kwanza.
Ndio.
Chukua maneno ya kinabii. Kesho ni sale sale sale, sale maua.
Kwa Mkapa.
Blaza, chukua maneno ya kinabii. Kesho ni sale sale maua.
Sare sare. Mnatoa sare kesho.
Tunakutana kesho mimi na huyu.
Ah, mimi naomba
Kesho wanakujaga mechi zangu.
Okay, kesho utakuja kesho.
Blaza, blaza, blaza. Juzi wamekuja hapa mzee. Subiri kwanza nakwambia kweli. Umeona hapa clip na kuonesha shabiki wa Simba. Amwambia wa Simba jinsi anavyocheza ni kama bata, kama paka. Wamemdunda yuko Muhimbili.
Kesho unakuja, mimi nitakulinda.
Blaza, umenielewa? Mashabiki mwingine hapa wa Yanga. Juzi hapa amekuja, wamemvua mpaka wigi, wamemdunda. Au hapa.
Mimi nitakulinda, unakuja?
Umesikia, unanielewa?
Anakulinda kesho utakuja.
Mimi nitakulinda.
Umesikia, umesikia, umesikia? Mimi nakuja hapa kesho.
Kesho unakuja.
Blaza, mimi nakuja hapa kesho. Lakini kwa sababu ninyi mnanifahamu, mnanifuatilia mwalimu.
Wewe kila siku tunakutana mimi na msaiba wangu.
Ah, wewe utanilinda.
Kesho njoo mimi nitakulinda. Mara nyingi huwa anakuja ananilinda. Mimi kesho nakulinda, tukutane kwa Mkapa.
Sasa kesho mimi nakuja.
Bana mtazamaji, nikwambie kitu kimoja, kesho kuna bato hapa litaendelea kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Simba na bato lingine ni hili hapa.
Sale maua.
Nadhani kesho usisahau kuwafuatilia washikaji. Bana, kati ya Simba na Yanga kwa Mbeya City, nani ni mwanaume?
Mbeya City.